Orodha ya mastaa watano ambao wamefanya investment
Mm. Mm.
Okay.
kwenye sports,
Oh yeah.
Okay.
Wamewekeza kwenye, oh yeah.
wamewekeza kwenye sports, ambao pengine ulikuwa hujui, unawajua katika namna nyingine kama mastaa wa mambo mengine, lakini
Lakini kumbe ni wawekezaji. Okay, na wanafanya biashara kubwa kupitia sport.
yeah, wanafanya biashara kubwa kupitia sports.
Let's go. And the list goes on like,
Usher Raymond wengi wanamfahamu kama mwanamuziki,
oh yeah.
Mm.
yeah? Lakini wangapi wanajua kama Usher Raymond ni miongoni mwa wamiliki wa Cleveland Cavaliers?
Mm.
Hii timu ya NBA ambayo watu wanaiangalia, naye ni owner, ana hisa zake ndani ya ile club pale.
Mm.
Yeah.
Kwao amefanya investment kupitia NBA. Watu wengi hawajui kama amefanya investment kwenye sports pia. Kwa wengi wanamfahamu Usher kama mwanamuziki na shughuli zake kubwa ni muziki, lakini ana share kwenye timu ya NBA ya Cleveland Cavaliers.
Yeah. Yeah.
Na inaelezwa kwamba alipata pia faida nzuri kwa sababu 2016 wajamaa walichukua ubingwa.
Mm.
Kwa sasa hivi unajua ukitaja Cleveland Cavaliers watu wengi wanamkumbuka LeBron.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, lakini 2016 jamaa walichukua ubingwa. Usher naye anaonekana ni miongoni mwa watu ambao walipata mpunga mzuri kabisa na ni miongoni mwa wamiliki akiwa anamiliki share kwenye Cleveland Cavaliers. Kwa hiyo huyo ni msanii wa kwanza.
Yeah. Ni tusu lake kubwa hilo pia.
Mm.
Ukiachana na vyanzo vyake vingi katika muziki, lakini hiyo ni moja kati ya chanzo chake kingine kikubwa cha mkwanja.
Exactly, yes. Cha mkwanja.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tunafahamu NBA kwa kule Marekani inapendwa kwa kiasi gani.
Yeah.
Yeah.
Lakini mtu mwingine ni Sir Elton John. Sir Elton John yeye ni mzaliwa wa Uingereza.
Uingereza, yeah.
Yeah, sasa yeye aliamua kuinvest kwenye club ambayo anatokea pale Watford. Kwa kuna nyakati kadhaa aliwahi kuwa mkurugenzi, akaja kuwa mwenyekiti wa club nyakati kadhaa, lakini 2002 ndio ilikuwa wakati ambao aliamua ku step down kama mwenyekiti, aliamua kung'atuka zake kama mwenyekiti, lakini up until today bado ana investment zake ndani ya club ya Watford.
Okay. Anapata kati yake.
Vizuri tu, na naye pia ameinject pesa nyingi sana kwenye ile club ya Watford.
Okay.
Na hapo hapo nitakuongezea kwamba wako kwenye mpira wa miguu, ukitoa Elton John, huyu nitakupa tu kama additional.
Yeah.
Kuna mtu mmoja saizi ndio mtamfahamu, wengi wanamfahamu wa kizazi hiki, Ed Sheeran.
Yeah. Ed Sheeran, yeah.
Mm.
Yeah, Ed Sheeran yeye yuko Ipswich Town.
Yeah.
Ipswich Town ndio club ambayo anaishabikia na akaweka investment yake pale.
Kaweka mzigo.
Na ukiangalia Ipswich Town, watu wengi wanaona sponsor wao mkubwa hapa mbele, chest hapa mbele ni kama zile alama za mahesabu, zidisha, jumlisha, gawanya.
Mm. Mm. Mm.
Toa.
Na watu wengi hawaelewi kwa nini. Nadhani hapo unaweza kawapa hiyo code. Ed Sheeran ni mtu ambaye anapenda mathematics,
Of course, yeah.
Oh yeah.
si ndio?
Yeah.
Na album zake nyingi alikuwa amezipa zile signs za mathematics.
Namba zile, yes, yes.
Yes.
Sign zile.
Kwa yeah, Ed Sheeran anaingia hapo kupitia Ipswich Town.
It's all about money.
Lakini mtu mwingine naye kuongezea ni Justin Timberlake.
Yeah.
Justin Timberlake.
Justin Timberlake watu wengi wanamjua yeye bana, ana hisa Memphis Grizzlies NBA hapo. Kwa watu wengi wanamuonaga waga na attend zile game alafu hawajui kwa nini, lakini kwa sababu ile ni timu ambayo inatokea hometown, yes, na
Ana interest.
Mm.
ana interest pia kwa sababu anamiliki hisa. Kwa hiyo nitakupa tena mtu mwingine ni Will Smith. Yeye na mkewe Jada mwaka 2011 waliamua kuingia Philadelphia Sixers, 76ers NBA pia.
Will Smith.
Kwa nao walijikita humo, wana hisa zao pale.
Yeah.
Na mkubwa kuliko wote kwa sasa hivi tunamzungumzia David Beckham ambaye anamiliki Inter Miami.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Yeah, kwenye MLS, yeah, MLS ni football.
Marekani. Yeah.
Alikuwa ni footballer lakini kaingia kwenye kumiliki, kwenye umiliki wa club ya MLS pale ambayo ni Inter Miami.
Kaingia kwenye umiliki.
Mm.
Moja kati ya club kubwa ambayo inacheza na watu wakubwa.
Na ana cut kubwa sana nasikia.
Exactly, ana influence kubwa kwa sababu wapo shareholders wengine lakini yeye ndo yuko front zaidi, na wapo ambao wanamiliki shares nyingi kuliko yeye, lakini jina lake na brand yake ndio inatumika zaidi kwa sababu fursa iliyotumika pale ni ya kwake yeye ambaye alipewa na MLS miaka ya nyuma, ambayo ilimshawishi yeye kuachana na Real Madrid na kuja Marekani.
Okay. Kwenda Marekani.
Yes, kipindi hiko kujiunga na LA Galaxy. Kwa hiyo miongoni mwa fursa ambazo aliahidiwa ni kumiliki timu ndani ya MLS. Kwa wale vibopa wakatumia ile njia ambayo alikuwa amepewa yeye, wakaanzisha hiyo timu, na kwa ushawishi wake yeye alitafuta vibopa, kwa sababu unajua MLS hamna kushuka daraja.
Oh yeah.
Major League Soccer ya Marekani hamna kushuka daraja. Timu yoyote unayotaka kushiriki kwenye MLS unapewa kiasi cha pesa ambacho inabidi uwe nacho kama kianzio.
Kama kianzio mwanzo.
Yeah.
Yeah.
Sasa kipindi hicho ilikuwa ni tuko kwenye millions of dollars. Sasa hivi inabidi uwe na mzigo wa 1B USD uwe nao ili timu yako iweze kujumuishwa kwenye Major League Soccer.
Yeah. Kupata nafasi. Yeah.
Yeah. Sasa Beckham yeye alipewa kitonga kwamba akikubali kujiunga, atakapo retire, akitaka kuanzisha timu atapewa kwa bei nafuu ambayo sio actual kwa wakati huo.
Anaingia moja kwa moja straight.
Kwa hiyo yeye alivyoingia akaja akatafuta vibopa, wakakubali, wakaweka.
Okay.
Yeye nadhani kwa dola milioni 300. Akakubaliwa, akatafuta vibopa, akaweka, wakaanzisha timu. Kwa hiyo ujio wake yeye, kuanzisha kwake yeye pia timu kumeinfluence ligi ya Marekani kupata umaarufu zaidi na pia kumeongeza thamani ya ligi ya Marekani.
Umaarufu, popularity, yeah.
Ndio maana saizi ukitaka kuingiza timu MLS inabidi uwe na 1 USD billion.
Mm.
Dola bilioni 1 uwe nayo kwa uhakika.
Wow. Cash. Yeah.
Hauna basi kaa pembeni kwa sababu hamna kushuka daraja kule.
Amna janja janja. Okay.
Yeah, kwa hiyo ukiingia uwe na mzigo, tuwe na uhakika kwamba klabu yako haitotetereka, kiuchumi iko stable.
Weka mzigo mezani. Yeah.